إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama mjuavyo, hivi sasa tumekuwa tunapita katika kipindi muhimu sana katika maisha yetu, kipindi cha kujisogeza karibu kwa Allahu Jalla wa Ala kwa lengo maalum, kipindi cha ibada maalum, ndani yake imekusanya ibada nyingi sana. Intabe ayuha almuslim, zinduka ewe Muislam, innaka alana fi mawsimi alkhairat, hakika wewe hivi sasa uko katika msimu wa khairi nyingi mno. Wa anta makhluqun lilghaya, na wewe umeumbwa kwa lengo maalum. Wa amamaka khatarun adhim, na mbele yako unakokwenda kuna hatari kubwa mno. Tuko hapa katika dunia kwa lengo maalum, na mbele tunakokwenda kuna hatari kubwa sana. Hivyo basi yapaswa, kwa vile wewe unakwenda pahala na wahitajia mambo muhimu sana na kuna hatari kubwa, Na hivi sasa umepewa fursa ya kuchukua vitu vitavyoweza kukusaidia katika safari yako hiyo. Zinduka Muislamu, naelewa upo hapa kwa lengo maalum na safari hii ni nzito. Yaqulu shair, anasema mshairi, law alima al-anamu lima khuliqu lama ghafalu wa namu, kwa hakika lao wangelijua viumbe, lima khuliqu, kwa nini wao wameumba, lama ghafalu wa namu, wangelilijua hilo wasingelighafilika na wasingelilala. Laqad khuliqu lima law absarat uyunu qulubihim, wameumbwa kwa jambo ambalo lao macho ya nyoyo zao yangeliliona jambo hilo, tahu, wangelichanganyikiwa, wahamu, na wangelitangatanga, wangekuwa ni watu wenye kuhangaika sana. Wameumba kwa jambo zito mno. Mamatun, mbele yao kuna kifo. Thumma qabrun, kisha mbele yao kuna kaburi. Thumma hashrun, kisha mbele yao kuna kukusanywa pahala pamoja viumbe wote. Wa tawbikhun, mbele yao kuna masimango. Wa ahwalu idhamu, na mbele yao kuna vishindo vikubwa mno. Liyaumil hashri, kwa ajili ya siku hiyo ya mkusanyo ambayo watakusanywa viumbe wote pahala pamoja. Qad amilat rijalun, wamefanya kazi kubwa watu. Fasallu min makhafatihi wasamu, wakaswali kwa sababu ya kuiogopa siku hiyo na wamefunga. Wa nahnu idha umirna au nuhina, na sisi hali zetu zilivyo tunapoamrishwa au kukatazwa. Ka ahli alkafi aiqadhu niyamu, tulivyo sisi ni kama hali za watu wa pangoni, wamelala. Aiqadhu niyamu, wa macho hali ya kuwa wamelala. Hizi ndio hali zetu kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu. Yaqulu ad-Doktor Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan حفظه الله تعالى ورعاه في كتابه مجالس الشهر رمضان، أنا سامع الشيخ العلامة صالح بن فوزان الدكتور، أما نحن، أما السيسي hali zetu zilivyo, فعندنا التقصير الكثير, sisi tuna mapungufu mengi mno, والكسل الكثير, na sisi tuna uvivu mwingi mno, fi tuli sana, katika kipindi cha mwaka mzima. Uchangamfu wetu unauona tumechangamka hivi sasa, tuna nashati kidogo, tumeamka, tumechangamka kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika kipindi cha mwaka mzima tuko katika uvivu na tuko katika mapungufu mengi mno. Fa idha atba'na ramadana baqiyat ash-shuhuri bil-kasali wal-khumuli, anasema Sheikh Saleh bin Fauzan, basi ikiwa hali zetu ndio hivi, tutakapoufuatilizia mwezi wa Ramadhani na kwa miezi mingine tukafuatilizia kwa uvivu na uregevu, famadha nastafid, basi tutapata faida gani sisi ikiwa twachangamka katika muda mfupi tu basi wa Ramadhani? Hapa ndo tunaamka na dini yetu, hapa ndo tunaamka na visimamo vya usiku, hapa ndo tunaamka na kuisoma Qur'ani, hapa ndo tunaamka na kutoa sadaka, hapa ndo tunaamka na kutoa zaka, hapa ndo tunaamka na fi'il mbalimbali za khairati. Lakini miezi mingine katika mwaka mzima wa Ramadhani tumeghafilika na hayo, illa man rahimallahu, illa wachache ambao Allah amewarehemu. Ikiwa hali ndio hizi, famadha nastafidu, tutafaidika na kitu gani? Tutafaidika na nini? Fayanbaghi lilmuslim, yatakikana kwa muislam, alla tafutuhu hadhihi layali, zisimpite, usimpite misiku hii, ma fi salati tarawih, pamoja na zilizokuwemo mambo yaliyokuwemo katika usiku wa Ramadhani, Pamoja na sala za tarawehe, fi hadhihi alwaqt min at-takhfif wa taqlil ar-rak'at, pamoja na kwamba sala ya tarawehe yenyewe ndani yake imefanywa kuna wepesi mno wa rakaa zake kuwa ni chache sana, rakaa 8 tu mathalan, tena kiasi tu cha masaa yako mawili umemaliza. Sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu wa ardah, siku moja alijaribu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika visimamo vyake vya usiku. Anasema Hudhaifa ibn al-Yamani, nilikurubia kama si Mtume, nilikurubia kurudi nyuma na kumwacha, nilishindwa tu kwa sababu ni Mtume. Rakaa yake moja Mtume aliisoma Suratul Baqara yote, aya nambari 286. Rakaa moja hiyo hiyo Mtume akasoma Suratu Ali Imran. Rakaa moja hiyo hiyo Mtume akasoma Suratu Nisa. Suratul Baqara waielewa? Ramadhani ya mwanzo tuliisoma juzuu moja tu. Ramadhani ya pili tukaisoma juzuu ya pili, bado Suratul Baqara imo. Na Ramadhani ya tatu tukaingia tena. Hiyo katika rakaa ya Mtume ilikuwa ni moja tu, na bado Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, na bado Suratul Nisa. Umepewa mambo mepesi mno katika visimamo hivi vya tarawehe na tahajjudi, ni rakaa nyepesi. Kullu dhalik, yote hayo min ajli targhibi almu'minina lilhuduri, yamefanywa kwa ajili ya kuwaraghibisha waumini katika kuhudhuria ibada hizi. Wama hadha, pamoja na wepesi huu uliowekwa, yatakhallafu alkathir, wengi wanabakia nyuma, wanabaki vibarazani, wanabaki kwenye matelevision, wanabaki kwenye michezo, wanabaki katika mambo ya upuuzi. Yatakhallafu alkathiru, wengi wanabakia nyuma. Wama hadha illa hurmanun, na hakukuwa kubakia nyuma huko isipokuwa ni kunyima. Kanyima mtu huyu maskini taufiki na Allahu jalla wa ala. Wa ghalabatul ghafla, na kugubikwa na kughafilika. Kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ndio kwanza ukitoka YouTube katika upuuzi waingia Instagram, ukitoka Instagram waingia Twitter, ukitoka Twitter waingia katika YouTube, ukitoka huku waingia katika upuuzi huu, ukitoka huku waenda kuangalia football, ukitoka hapo bado una mambo ya upuuzi na kera na karata na zuna na upumbavu mwingine. Kipindi kama hiki kitukufu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa ayu faidatin lilinsani, Sheikh anasema ni faida gani basi anayoipata mwanadamu, annahu yansarif wa yatruku salata tarawih, kwamba yeye anaondoka maskini baada ya sala ya Isha kama kabahatika, anaiwacha sala ya tarawih wa tahajjud, na anawacha sala ya tahajjud, thumma yadhhabu, kisha anakwenda wapi? Illa imma ila qilin wa qalin, ama anakwenda kibarazani tu, pamesema hichi pakasema na hichi, na yeye anakwenda kuyazungumza hayo. Wa imma ila tamai dunya, ama anakwenda katika mambo ya upuuzi tu, mambo ya tamaa za kidunia. Wa imma ila ghairi dhalik, na imma anakwenda katika mambo mengine yasiyokuwa hayo. Famadha yastafidu min hayatihi, mtu huyu atastafidi kitu gani? Atapata faida gani katika uhai wake hata kipindi hiki basi cha mwezi mtukufu Ramadhani? Wa amamahu jannatun wa nar, na mbele yake huko anakokwenda kuna pepo, pahala pazuri mno palipoandaliwa na Allahu Jalla wa Ala kwa atakayefanya vizuri katika maisha haya ya dunia, au kuna moto pahala pabaya sana palipoandaliwa kwa mtu atakayefeli katika uhai huu wa kidunia. Wa amamahu hisabun, mbele yake mtu huyu kuna hesabu, kaghafilika maskini, kuna hesabu mbele yake. Wa amamahu akhtarun, mbele yake kuna hatari kubwa mno. Wa mahalik, na kuna mambo ya kuangamiza. Wa mawazinu tatishu adharati, mbele kuna mezani, mezani ambazo zinaruka kwa Vitu vidogo vidogo vinavyowekwa chini yake, na yeye anategemea hapo. Siku moja Bibi Aisha ridwanullahi alaiha alimuuliza mumewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huko akhera tunakokwenda kwenye kiyama, mtawatambua nyinyi wake zenu? Tutatambuana? Tutajuana? Mtume kamwambia naam, tutajuana, illa fi thalathati mawadhi'a, isipokuwa katika sehemu tatu hakuna kutambuana, hakuna kujuana, hakuna mtu kumjua mwenzie, hakuna mtu kumjali mkewe, hakuna mtu kumjali ndugu yake au mama yake au baba yake. Inda nashri dawawin, wakati wa watu kusambazwa mabuku yao, yanaletwa mabuku yao, kila mtu sasa pale roho ya mdunda, hajui kitabu chake atapewa kwa upande gani. Akipewa kwa upande wa kulia ni dalili ya mafanikio, na akipewa kwa upande wa kushoto ni dalili ya kuangamia, na akipewa nyuma ya mgongo wake ndio kuangamia kabisa. Wakati huu hakuna mtu kumjua mwingine. Wa inda almizan, na pahala pengine wakati wa mezani zinapopimwa amali za watu, kila mtu roho ya mdunda, anaangalia mezani inalalia wapi. Mara pamewekwa sadaka yake imelalia huku, mara kidogo pamewekwa uongo wake imezidiwa, mara kidogo pakawekwa jamala kidogo pakaongezeka, mara kidogo pakawekwa dhulma fulani imezidiwa. Hapa roho inatapatapa, hakuna mtu kumjua mwenzie. Mtu huyu maskini anayeishi katika maisha haya, mbele yake kuna hali za namna kama hiyo, na yeye ameghafilika, ndio kwanza kashughulika na makeram na mazuna na maligi, mipira na mambo mengine ya kipuuzi. Huyu ni mtu ambaye mbele kuna hatari imemkabili, kuna mizani mbele yake, kuna sahaif amali, kuna sahifa za amali yake, tuktabu fiha jamiu a'malihi, ndani yake yanaandikwa matendo yake yote ayafanyayo, atakwenda kukumbana nayo siku ya Allah. Wa tu'ta iyahu, atapewa yaumul qiyama daftari lake, yaqra'uha, alisome mwenyewe, wa yuhasibu nafsahu alaiha, na mwenyewe aihisabu nafsi yake baada ya kulisoma, na akisoma buku hilo atajuta. Aseme mtu, mali hadha alkitab, kitabu gani hichi nilichopewa? La yughadiru saghiratan wala kabira, haikuwa hakiachi kubwa wala dogo, illa ahsaha, ila yote ya muhimu yamekusanywa. Ndugu yangu, mbele tunapokwenda kuna hatari, na Allahu jalla wa ala amekuwa akikupa katika kila muda kipindi maalum ufanye mambo ya kukuokoa huko mbele unakokwenda. Hivi sasa tumepewa na Allahu jalla wa ala mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-Allama Al-Sheikh Dr. Fauzani anasema hadhihi fursatun muhimmatun, fursatun adhimatun fi umrika ayuha al-muslim. Hii Ramadhani ni fursa adhim katika umri wako ewe Muislamu, faghtanimha, tumia vizuri wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, utumie vizuri mno. Wasalillaha, muombe Allah an yuinaka ala al-amali salih, akusaidie, akupe msaada, akupe taufiki ya kufanya amali njema kwenye kipindi hiki. Wasalillaha alqabula walmazida min fadlihi, muombe Allahu jalla wa ala akukubalie na akupe ziada katika fadhila zake. Huu ni wakati muhimu mno katika maisha yako ambao Allahu jalla wa ala amejaalia mambo ya kukuokoa huko mbele tunapokwenda, ili asije akajuta mtu mbele ya Allahu jalla wa ala. Ukifanyacho kinaandikwa, ukisemacho kinaandikwa, kila kitu kiko recorded mbele ya Allahu jalla wa ala. Na siku ya kiyama utakwenda kupewa rekodi yako yote uisome mwenyewe. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Allahu jalla wa ala anasema siku hiyo ni siku ambayo kila nafsi itakuta kila jambo la kheri alilolifanya muhdara, limehudhurishwa hapo. Wama amilat min su'in, na kila baya alilolifanya limehudhurishwa hapo, lipo Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, itatamani nafsi lau baina yake yeye na yale mabaya yake iwe mbali mno, hakuna kukutana kabisa. Nas'alu Allah at-tawfiqa wa thabata. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول سلمان الفارسي رضي الله عنه وأرضاه، سلمان الفارسي صحابة ومتومة رضي za Allah ziwe juu yake anasema, فإذا صلى الناس العشاء, watu wote wanaposali sala ya Isha, kanu ala thalathi manazil, baada ya kusali sala ya Isha watu wote wanakuwa wamegawanyika katika sehemu tatu. Hizi ndio hali za watu, lazima kila mtu atakuwa yuko katika hali fulani. Akasema minhum man lahu wala alayhi, miongoni mwa watu yuko mtu ambaye atakuwa baada ya sala ya Isha anacho kitu chake yeye cha kumnufaisha yeye, wala alayhi, wala hana kitu kingine kilicho dhidi yake, hana mzigo mbele ya Allahu jalla wa ala. Wa minhum, na kuna mwingine baada ya sala ya Isha, man alayhi, ana mzigo ulio juu yake, wala lahu, wala hana kitu cha faida kitakachomsaidia mbele ya Mola wake. Wa minhum, na miongoni mwao, man la alayhi, hana kitu kilicho juu yake dhidi yake, wala lahu, wala hana kitu cha faida juu yake. Hizi ndizo hali za watu wote baada ya swala ya Isha. Akayafasiri maneno hayo Tariq bin Shihab akasema, man alayhi wala lahu, yule ambaye ametajwa na Salman al-Farisi baada ya sala ya Isha, kuna mtu ambaye atakuwa ana kitu dhidi yake, atakwenda kukamatwa kwa hicho, atakwenda kushtakiwa kwa kitu hicho. Huyu anasema ightana ghaflata an-nasi, ametumia kule kughafilika wa watu wakati wa usiku, wa dhulmata al-laili, na kiza cha usiku, kwamba sasa usiku watu hawanioni, washaingia majumbani mwao. Sasa akatumia chance hiyo, farakiba nafsahu bil maasi, akafanya maasi baada ya sala ya Isha. Ama machafu ya waziwazi, au ndio watu washaingia vijumbani mwao, yeye ikawa sasa yuko na simu yake, kaingia Twitter, katoka kenda Telegram, katoka kenda YouTube, anaangalia mambo yasiyo na faida na yeye. Wakati huu ni wakati wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu utakwenda kuulizwa kwa kila utakachokifanya. Jitambue hivi Muislamu, jielewe, usichukuliwe na wimbi la mambo yanayokuletea wasiokuwa Waislamu, ukaona ni Twitter tu, ni Facebook tu, ni Instagram tu, ikawaangalia utakacho wewe na sicho chenye faida na wewe. Baada ya sala ya Isha utakuwa na mzigo mzito ambao utakwenda kujibu mbele ya Allahu Jalla wa Ala. Anaendelea kusema Tariq bin Shihab, na kuna mwingine man lahu wala alayhi, ni yule mtu ambaye igtanama ghaflata nnasi wa dhulmata llaili, ametumia kule kughafilika kwa watu na kiza cha usiku kuingia. Farakiba rasahu faqama yusalli, akasimama katika wakati wa usiku anasali, au anasubiria kheri, au anasoma Qurani, au anamsabihi Allah, au anafanya kitu cha kheri. Basi huyu lahu wala alaihi, ana kitu chenye faida na yeye mbele ya Allah, na hana kitu kilicho dhidi yake mbele ya Allahu jalla wa ala. Wa minhum man la lahu wala alayhi, na yule mtu watatu ambaye la lahu wala alayhi, hana faida aloingiza wala hana mzigo dhidi yake. Man, yule mtu ambaye baada ya swala ya Isha nama, kenda zake kujilalia tu. Watu wamesali Isha, kamaliza, kaingia chumbani kwake, nyumbani kwake kalala, hana mzigo wa madhambi yanayoingiza wala hana faida anayoingiza.
Bora huyu kuliko yule aliyobakia sasa kibarazani, anasengenya tu, anasema tu, anaangalia tamthilia tu zisizokuwa na faida na yeye akhira. Huu wakati wa dunia umepewa muda maalum, ukimalizika, ukipenda usipende, utarudi kwa Allahu Jalla wa Ala. Ukiamini hivyo, usiamini hivyo, utakufa tu na utarudi kwa Allahu Jalla wa Ala. Ukiyapenda hayo au usiyapende, tumia fursa aliyokupa Allahu Jalla wa Ala katika uhai huu wa dunia kabla ya kuja siku ya majuto. Waandhirhum, anaambiwa Mtume waonye hao, yauma alhasrati, waonye na siku ya majuto, idh qudiya al-amru, kwani jambo litahukumiwa, la wema kwenda zao peponi na waovu kwenda zao motoni. Wahum fi ghafla, na wao hivi sasa wamo katika ghafla. Wahum la yu'minun, hawaamini. Inna nahnu narithu al-ardha, ishi utakavyoishi, sisi ndio tutakaoirithi ardhi. Wa ilaina yurja'un, na wote viumbe kwetu sisi watarejeshwa. Nas'alu Allah athabata والتوفيق. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.